Bwana Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yako mazuri sana. Tupo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nje, tunazidi kusubiri kikao kizidi kukaliwa na mambo yamezidi kuwa mazuri sana. Almas Kasongo nimemuona rais wa Yanga, Wallace Karia pia rais wa TFF pia ametua pale, lakini waziri wa sanaa na michezo pia ametua. Lakini sio hivyo tu, nimemuona pia Gerson Msigwa pia naye ameshatoka Dodoma kwenda kusaini mkataba wa kujenga uwanja, ameshatua hapa. Tupo hapa nje tunasubiri kuona hatima itakayotokea baada ya kikao kumalizika. Na hicho ndo kitu ambacho tunazidi kukifuatilia kinaga ubaga, kufahamu nini ambacho kinaweza kuhappen kitaa hichi, na wanayanga pia wako hapa nje nao pia wakisubiri kuangalia je itakuwaje. Lakini wanayanga wao wanazungumza na kusema kuwa hili swala liwezekani, dabi haichezwi, na huo ndo msimamo ambao wako nao, na msimamo wa klabu ya Yanga ni kwamba dabi haichezwi. Rais wa Yanga amefika kuangalia je ni nini ambacho kinaweza kufanyika na mambo gani yanaweza kuwa. Mtazamo wako ni kwamba unaweza kusema dabi inaweza kupigwa au la, lakini tunazidi kujiuliza kama mpaka Kasongo yupo, Almas Kasongo. Nikisema Kasongo watu wengine wanaweza kuelewa kitu kingine. Almas Kasongo yeye kama mkuu hao mwenyekiti wa bodi pale ya ligi akizidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri, yupo kwenye kikao. Sasa TFF wapo, lakini ukiangalia bodi ya ligi wapo, Yanga wapo, Simba pia wamo, na ukiangalia tamaduni sanaa na michezo, kamati hiyo naweza kusema wizara hiyo imekamilika kwa sababu yupo makamu, lakini pia na waziri pia yumo. Sasa ukiangalia kikao kinazungumzia nini kuhusiana na dabi ilivyoahirishwa na mambo gani ambayo yanaweza kwenda kufanyika baada ya dabi kuahirishwa. Imekuwa na kelele nyingi sana kwenye mitaa mbalimbali, ukipita inazungumzika swala zima la dabi, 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 dabi. Lakini pointi tatu kamati ya bodi ya ligi imekataa kutoa, lakini TFF pia nao hawajafanya maamuzi yake kwa sababu wameongea hivi na hivi, wamegaa upande zote mbili. Sasa naona kabisa kuwa wizara ya michezo imeamua kwenda kuunganisha hizi mbili au tatu nne kuhakikisha kuwa zinakaa kwenye sinia moja. Serikali ndio mwisho, naweza kusema likishindikana hapo tunaweza kuona mambo mengine yakiendelea, lakini wanayanga pia wanasubiri kuona majibu ambayo yanaweza kwenda kutokea. Wanasimba wao wanategemea kuona dabi ikipigwa, lakini wanayanga hawataki dabi ichezwe. Sasa sijajua baada ya kikao kuna nini ambacho kinaweza kutokea. Hakuna kiongozi hata mmoja amekubali kuongea kabla ya kikao, na hicho ndio kitu ambacho kimefanyika. Watu wanakuambia kuwa kubali wito, kataa neno. Sasa viongozi wa Yanga wamekubali wito, lakini maneno ambayo yapo kwenye kikao hatujajua kama wanaweza kukubaliana nayo na wakafikia bana hiki kifanyike au kisifanyike. Sasa mimi nasubiri, wewe unasubiri, tupo sinia moja, wote tunasubiri kuangalia je ni nini ambacho kinaweza kwenda kutokea. Amini na kuambia kuwa unachokiamini kinaweza kwenda kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Maneno yakawa ni mengi sana, maana mashabiki wa Yanga wametua pale kuhakikisha kuwa wanafuatilia kinaga ubaga. Hii ndio Zoa TV, hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia. Baadaye baadaye pia nitakusogezea story nzima kuhusiana na swala zima la Yanga na mambo ambayo yanaendelea kwenye kikao husika katika kikao kilichofanyika siku ya leo. Kwa hiyo tulia hapo hapo ulipo, tutakuletea hapa ndani ya Zoa TV. Bwana, enjoy, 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 enjoy.